Hali gani na karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Yes, leo ni Septemba 21 mwaka 2020. Mimi naitwa Ahmed Ali na moja kwa moja tuanze kwa kuangazia ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Mabingwa wa kandanda Tanzania Simba Sports wametamba kuendeleza soka safi na ushindi mnono kwenye mechi ya Jumamosi hii ya ligi kuu Tanzania Bara dhidi ya Gwambina FC itakayochezwa saa 1 jioni uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Hayo yameelezwa na ofisa habari wa timu hiyo Haji Sunday Manara.
Tunakwenda kwenye mchezo versus Gwambina, mchezo utakuwa mzuri, lakini sisi safari hii tumekuja na falsafa moja. Tumekubaliana falsafa yetu iwe sio tu kushinda. Kushinda ni kitu obvious kwa Simba. Tunataka watu wanaolipa viingilio vyao kuingia uwanjani na wanaolipia ving'amuzi vyao kuangalia mpira kupitia Azam TV wapate burudani, yani ile thamani, value for money, thamani ya pesa yao ionekane kwa Simba kutoa burudani. Tumewambia wachezaji wetu wasishinde peke yake, na waburudishe, wa entertain fans, wa entertain watu majumbani. Yani kuwe na test, yani Simba iwe introduce test ya football yake yenyewe, goli nyingi lakini entertainment football ndio watu wanachokitaka. Watu hawataki kupiga mbele bu bu, watu wanataka wapate ladha. Mpira unaonyeshwa kwenye HD. Kwa hiyo raha ya HD ni kuentertain watu. HD haiwezi kuwapiga mbele, HD haiwezi kuwa mpira tu piga bu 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 bu. HD ni ta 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 ta, sambusa, kababu, kachori, unachanganya, sio kama gimbi na mbazi shekhe kwenye HD, haramu. Kwa hiyo tumwambie wachezaji hivyo na wanalijua, na ningewaasa washabiki wetu. Tulipata sare kwenye mechi na Mtibwa, niliona mitandaoni, oh, unajua unatakiwa tuwe na strikers wawili. Guys, sisi tunajua nini kwenye football? Tunajua nini kwenye mpango wa mwalimu ya timu yake? Niwaambie washabiki wetu, mwache mwalimu aje na philosophy yake. Tunakuja na striker mmoja, ndio football ya kisasa hiyo. Unatakiwa lazima kwanza upossess, ili upossess lazima uwe na wachezaji viungo wengi. Ili uentertain lazima upossess, na style ya kupossess na kuentertain lazima uje na striker mmoja. Na iko siku Simba itakuja bila striker. Yes, we can. Unaweza ukacheza na Barcelona, kuna wakati walikuwa wachezi na striker pale. Wanakuja tu wenyewe wanakupiga 6 7 basi. Watu wote ndende ndende. Sande ndende, kuna wakati striker hitajiki. Magoli sana funga Chama, Miquissone, Bwalya, kila mtu Simba anafunga. Tuko tayari kwa ajili ya mechi na Gwambina. Ladha ni ile ile. Ile ile, mpira sufi. Unajua sufi? Sufi. Laini. Yaani hatutaki vurugu sisi shekhe. Sisi tuna mchezaji kaka ka robot. Hatutaki mambo ya robot. Sisi tunataka ta, ta, ta. Basi, khalas, natosha.
Katika hatua nyingine, Manara amesema viingilio kwenye mchezo wao wa Jumamosi vitabaki vile vile, ambapo jukwaa la mzunguko ni shilingi 3,000 tu. Manara amewataka mashabiki kujitokeza kwa wingi, maana ladha ya soka ni ile ile, yaani soka safi.
Viingilio ni vile vile na tumeifanya hii italipa. What we want ni kwamba tunataka sasa sio tu tupate pesa, lakini tunataka viwanja vifurike. Na hii ni mpango maalum ambao kusema ukweli umekuja rasmi wakati mwafaka. Idara yangu kuanzia kesho itazunguka kwenye media houses za Tanzania kuelezea kwanza umuhimu wa watu kukata tiketi mapema. Hii mfumo wa sasa hivi wa e-card hauruhusu tena kukata siku ya mechi. Tutatesha vurugu kama zilizotokea jana pale uwanjani. Kwa hiyo tunajaribu kwanza kutoa elimu, lakini lazima tuambie viingilio vibaki vile vile kwa sababu vina msaada mkubwa katika kupromote mpira wetu. Leo nchi Afrika yote, hii region yote, Burundi, Kongo, Rwanda, Zambia inazungumzia ligi ya Tanzania, inazungumzia Simba Sports Club. Kenya sasa hivi washaanza kusema ona Simba sasa ni ya Kenya, sio ya Tanzania. Kama vile Mount Kilimanjaro. Kwa sababu gani? Tunacheza football, tunawa entertain watu, tunajaza viwanja. Lazima sasa tuwashukuru bodi na TFF kwa kukubali ombi letu, narudia, la kutaka kushusha viingilio vya bei ya chini. Hiyo ndio raha ya mpira. Mpira ni mchezo wa watu maskini, mpira ni watu mafakiri kama Haji.
Huwezi kuwekea viingilio vikubwa katika mechi za kawaida. Tutarudi. Lakini la mwisho nimeomba wenzangu wa Azam, na nadhani nishawatumia email mabosi wenu wa Azam, na nimemwambia na Patrick Kaemele na brother Tido, nadhani ananisikia mzee wangu Tido. Simba sasa tutaomba rasmi, unofficial kabisa, tuwe na channel yetu maalum. Yani mechi za Simba zisichanganywe na channel nyingine. Nitakuwa Azam TV hamtutendei haki. Yani Simba sasa tuna ombi rasmi la kwamba tuwe na channel yetu maalum ya HD ionyeshe mechi za Simba tu, afu mechi sheshe inazimwa. Azam uwezo huo mnao. Hatuwezi mechi ya Simba ikachanganywa na timu nyingine, sio haki. It's not fair. It's not fair. It's not fair at all.
Nao mashabiki wa Simba wamefurahishwa na kiwango bora cha timu yao kwenye mchezo wa kwanza wa nyumbani msimu huu dhidi ya Biashara ya Mara.
Mpira umechezwa safi, mpira wa kuonekana, mpira wa kitabuni. Kwa hiyo ni mpira ambao tulikuwa tunatarajia upatikane kutokana na kiwango vya wachezaji tuliokuwa nao. Tumejiamini kutokana na timu yetu. Kwanza sisi timu yetu ni nzuri, wachezaji wetu sio wa kubahatisha. Sio wachezaji wetu ni wa uhakika, tumewafanyia mazoezi ya kutosha na wako kwenye kiwango cha hali ya juu. Na ndio maana tukawa tunajiamini kwamba tukienda tunaweza kufanya yale matokeo ambayo sisi tunayahitaji.
Kauli yetu ya kuwakera nafikiri jana umeiona imetimia, na tulizungumza wiki iliyopita kwamba sisi tunakwenda Jumapili kwenda kuwakera watu, na jana kweli imetimia kuwakera. Tena sio tumewakera kidogo, tumewakera ile ipafyazo. Kama umeona wachezaji wetu wote waliochukua wamekifanya, umemwona Chama jinsi alichokuwa anafanya, alikuwa anacheza mpira, sio mpira wa kawaida, ule ni mpira kuwakera watu wowote. Alikuwa anaangalia kwenye Azam TV wamekerekwa na ile habari alikuwa anaifanya Chama. Ukiangalia Luisi balaa aliyokuwa kaifanya, kaendelea kuwakera. Ukimwangalia Bwalya balaa aliyoifanya, kaendelea kuwakera. Kwa hiyo sisi msimu huu kauli mbiu yetu ni kuwakera, yaani kila tunapocheza sisi tunawakera tu. Kwa maana hiyo tunaendelea na Jumamosi tutaendelea kuwakera tena watu zaidi ya vile.
Kwanza nimefurahia maasisti ya nani ya Chama, nimefurahia magoli yake ya Chama, na vile vile nimefurahi mchezo wangu striker mpya kapata goli. Nimefurahi kwa kufunga kwa Kagere, mara siku nyingi Kagere alikuwa hajapata bao. Kwa hiyo jana ilikuwa furaha kwangu wale ambao nimewakusudia. Na vile vile kuna mchezaji wangu ambao watu wanamzungumzia zungumzia sana, huyu anacheza mbona ambaye aeleweki, afanyeje, lakini akiingia moto ule ule. Ndemla kacheza jana kakiwasha. Kwa hiyo mimi Chama langu nimefurahi, kila anaingia kama alotoka.
Kauli ya jana ya kuwakera imedhihirika kwa sababu 4G imepatikana na burudani imepatikana kwa kiasi kikubwa sana. Nilisema wiki iliyopita jamani, Morrison na Miquissone ni watu hatari sana, lakini jana tumeona Miquissone balalo lifanya magoli yote matatu, assist zinatokea kwake, na level yake sio kucheza Tanzania tu, hata Ulaya pale wachezaji kama wale ndio wanahitajika.
Yes, kuona visigino vya Chama ni shilingi 3,000 tu, kumuona Miquissone akipiga chenga uwanja mzima ni 3,000 tu, na kumuona Bwalya akizunguka na mpira katikati dimba ni shilingi 3,000 tu. Mwenyekiti wa timu ya Biashara ya Mara Selemani Mataso na baadhi ya wadau mkoani Mara wamesema Simba ilistahili ushindi kwa sababu timu yao iliwakosa nyota wao 7 wa kimataifa waliosajiliwa msimu huu wa 2020 2021.
Wanamara ni waombe sana tusikate tamaa, kwa sababu tulienda kucheza tayari sisi tuna pointi 6 kibindoni. Tungeshinda jana tungekuwa na hatua nzuri sana, lakini vile vile tungekuwa na sifa kuwa tumemfunga bingwa. Kwa hiyo mimi niwaombe sana, hebu tushikamane, wala hili lisiwe sababu la kuweza kututenganisha sisi na timu, sisi na viongozi, sisi na benchi na ufundi. Mimi niwaombe sana tuungane, tuhakikishe tunatengeneza kitu ambacho kitakachowafurahisha wanamara. Na uhakika goli tulizofungwa goli 4, ni kweli kulikuwa na mistake zilizojitokeza tukapoteza mechi na kwa idadi kubwa ya goli. Goli hizo hata mimi mwenyewe zilinishangaza, kwa sababu ukitaka kuangalia Biashara haijawahi kufungwa goli 4.
Mechi ya jana ya timu ya klabu ya Simba, timu yetu ya Biashara imejitahidi kiasi cha uwezo ambayo ilivyokuwa imejiandaa, ila Simba ni timu kubwa, tuna uwezo wa kucheza nayo, lakini sio kihivyo. Mimi nasema timu yetu ya Biashara isikate tamaa, tushikamane vizuri tu, bado tutakuja kufanya vizuri zaidi.
Tumesikitishwa na kwa kujikuta tunapigwa goli 4, kitu ambacho kwa kweli haikuwa sio kawaida yetu kwa timu yetu kufungwa goli kama hiyo.
Timu ya Ruvu Shooting imepata ushindi wa kwanza msimu huu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara baada ya kuifunga bao 1-0 Gwambina FC ya Mwanza katika mchezo uliochezwa leo jioni uwanja wa Mabatini mkoani Pwani. Goli pekee la Ruvu Shooting limefungwa na Fulu Zulu Maganga. Baada ya mchezo huo, makocha timu zote mbili wamezungumzia matokeo.
Unaweza kuona tunapoteza nafasi ambazo ni za wazi kabisa, lakini ni mambo ambayo wakati mwingine ukirudi kwenye uwanja wa mazoezi unafanyia mazoezi, lakini ukija hapo unakuta zile nafasi zinatokea. Lakini kwetu sisi tunasema hatuwezi kuacha kuendelea kurekebisha hivyo vitu, kwa sababu ndio mpira wenyewe. Mpira unapocheza mechi, makosa yameonekana, unarudi uwanja wa mazoezi kwa ajili ya kufanyia makosa. Lakini niseme tu kwamba ni mechi ambayo kwa kweli tulitegemea itakuwa ya ushindani, na sisi tukuja kwa ajili ya ushindani, na wewe umeona mechi ilivyokuwa. Lakini niseme mwisho wa siku tu kwamba tunawapongeza Ruvu, wameshinda mchezo wale.
Kusema kweli tumepata faraja kubwa kupata ushindi kwa sababu ligi ni ngumu, timu zote zimebalance na timu inapofunga magoli mengi pengine inafanya makosa mengi, lakini kwa ujumla mechi ilikuwa ngumu. Sisi tulikuwa tumechukua kipindi cha kwanza, wenzetu wamechukua kipindi cha pili, lakini ndio matokeo imetokea hivi. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu na inatupa morale na sisi kwetu inatupa motivation kwa ajili ya mechi zijazo tuweze kufanya vizuri. Ya, bado kwenye finishing, yani finishing bado kidogo kwa sababu tunapata nafasi nyingi. Unajua kwanza kutafuta nafasi, timu itafute uwezo wa kutafuta jinsi ya kuweza kufika golini. Hata ukishaweza ndio kutafuta namna ya kutumia correct technique katika scoring. Kwa hiyo bado tunafanya kazi, kama unavyojua nimeingia katika kipindi ambacho kifupi sana cha kuweza kurekebisha mambo mengi ambayo yalikuwepo. Lakini cha msingi ni kwamba vijana wamejitahidi kwa uwezo wao, na pia niwapongeze timu ya Gwambina, ni timu nzuri, very determined timu ambayo kipindi cha pili kusema kweli imetupa wakati mgumu sana kuweza kucheza.
Timu ya KMC imerejea kileleni mwa msimamo wa VPL ikifikisha alama 9 baada ya kuifunga Mwadui FC magoli 2-1 katika uwanja wa Mwadui Complex. Mchezo huo magoli ya KMC yamefungwa na Super Sub Reliant Lusajo wa Mwadui ambaye alifunga magoli 2, wakati goli pekee la Mwadui limefungwa na Isa Shaban Yasin. Yes, taarifa hiyo ya KMC dhidi ya Mwadui inatupa nafasi ya kwenda break. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani, tutarejea. Yes, tumerejea tena. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani, mimi naitwa Ahmed Ali. Timu ya Azam FC imeendelea na mazoezi leo katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya ikijiandaa na mchezo wa VPL Jumamosi Septemba 26 mwaka huu uwanja wa Nelson Mandela mkoani Rukwa dhidi ya wenyeji wao Tanzania Prisons. Kocha msaidizi wa Azam FC Bahati Vivie amezungumzia programu ya mazoezi ya leo, huku kiungo wa klabu hiyo Mudathir Yahya Abbas akisema msimu huu wanakusudia kutodondosha pointi za ugenini.
Kawaida kwenye mpira ule amecheza game mechi ya jana ametumia nguvu nyingi, inabidi tumtafutie namna ya kupumzika. Wenyewe leo wakufanya zoezi hata moja, kwa walipumzika tu. Tunahitaji walale muda mrefu, wale wenye wa kucheza tunahitaji wapate kiwango na wenyewe kama wale walicheza, ili kesho tuanze mazoezi tuko ku level moja. Maana kama leo tumekuja na kundi kubwa lenye wa kucheza jana, isipokuwa wawili tu waliingia walifanya sabu jana, ndio wanakuja leo na wenyewe watatu. Tulifanya sabu jana tatu, wanakuja kuchangia na wenyewe wa kucheza jana, ili na wenyewe tupate muda wa sawa, tupate level moja. Barafu kitaalamu ni kwamba ni njia ilikuja, ni njia nzuri ya kurudisha misuli fasi yake. Inakuwa mtu kama amechoka sana, barafu inamsaidia kukusanya nyama zinarudi sehemu yake, inakuwa mtu ule ubaridi unachangia kwenye mwili na damu inatembea vizuri, mtu ana recover vizuri.
Lengo letu tusipoteze pointi mara hii, na mwaka jana tumepoteza sana pointi ugenini. Kwa hiyo mara hii nataka tujitahidi kadri ya uwezo wetu tunapata pointi ugenini. Mwalimu alitufundisha jinsi ya kucheza ugenini, na ndio maana mechi ya jana tumefanikiwa kupata pointi 3, kwa sababu mwaka uliopita tulikuwapo wachezaji wetu wengine si wa kutumia mkoani, wengine wa kutumia mkoani. Mara hii mwalimu mwenyewe anasema kuna wachezaji ambao atatumia mkoani, kuna wachezaji ambao atatumia kwa Chamazi.
Mashabiki wa timu ya Yanga wamesema timu yao inakamiwa sana inapocheza na timu nyingine, hali inayosababisha kufunga mabao machache katika mechi zao. Naye kocha wa Kagera Sugar Mecky Maxime amesema kikosi chake kinapopoteza mchezo, lawama hazipaswi kwenda kwa mchezaji mmoja mmoja. Nicholas Makngaiza anasimulia zaidi.
Dua ndo kila kitu.
Hizo ni kauli za baada ya mchezo uliofanyika Jumamosi mjini Bukoba katika dimba la Kaitaba, mchezo ambao mashabiki waliujaza uwanja huo huku timu zote mbili zikionyesha umahiri wa kutumia uwanja huo, ambapo mashabiki wa Yanga waliotoka nje ya mkoa huo wakiwasihi wenzao wa Kagera kuwa na subra baada ya kutoka na ushindi kiduchu.
Kila timu inapokutana na Yanga, sawa, kuna vitu viwili. Kwanza kuna maelekezo na pili kutokamia, sawa, wanakamia. Yaani Yanga wakutana nayo ni kama fainali. Kwa hiyo hii tunashinda sijui goli moja, sijui ngapi, ni swala tu la muda. Sawa. Hapa umeona Yakuba leo kacheza vizuri sana, Saponga kacheza vizuri sana, lakini itafika muda ambao wana Yanga mtafurahi mambo ya 4G, 5G.
Yanga wamesajili wachezaji wengi wageni, lakini pamoja na kusajili wachezaji wageni ambao hawajawa na combination, lakini mwisho wa siku combination itakuwa ni nzuri tu kadiri muda unavyozidi kwenda, kwa sababu kocha mpya aliyekuja hakupata muda wa kukaa na timu kwa pamoja. Kwa hiyo sasa hivi tunashinda moja moja ni kwa sababu ya uwezo binafsi wa wachezaji, lakini na maelekezo pia vile vile ya mwalimu.
Katika mchezo huo ulioongeza kilio kwa Kagera Sugar ambayo ni mchezo wake wa pili kwa msimu huu ikiwa nyumbani, Mwalimu Mecky Maxime amesema kuwa ataendelea kusahihisha kikosi hicho kwani kosa lililosababisha wafungwe lilianzia katikati ya uwanja huo.
Goli linapofungwa sio wote, angalia mpira umeanzia wapi. Goli mpira ulipigwa mrefu, mtu akautokea, akazidi kasi, ukaletwa kati, basi mtu akapika akafunga. Kwa hiyo timu inapofungwa basi makosa yani ya wote. Ina maana angalia mpira ulipoanzia mpaka unapokwenda kuishia. Kwa hiyo sitaki kumlaumu mchezaji yoyote. Ni mambo ya mpira, unapofanya mistake lazima utaadhibiwa.
Katika kujiimarisha na kuhakikisha wachezaji wake wanaonana kwenye michezo ya ligi kuu, Kagera Sugar kesho inaikaribisha timu ya Pamba kutoka Mwanza kwa ajili ya kufanya nao mchezo wa kirafiki. Nicolaus Makngaiza, Kaitaba, Bukoba.
Kocha mkuu wa zamani wa Taifa Stars na mkurugenzi wa ufundi wa shirikisho la soka Tanzania TFF Sunday Barton Kayuni leo amezindua kitabu chake ambacho amekipa jina la Kocha wa Soka, lengo likiwa ni kuwasaidia watu mbalimbali kujifunza namna ya kufundisha mpira wa miguu.
Nia kubwa, kusudio kubwa la kitabu hiki ni kujaribu kukabiliana na changamoto ambazo zipo hapa nchini kwa walimu wetu na niseme kwa wadau wote wa mpira wa miguu kwa ujumla, kuweza kuuelewa. Lakini ingawaje tumekiita ni kitabu cha kocha wa soka, lakini pia wadau wengine kinawagusa, lakini hususan makocha. Maudhui yaliyomo yameeleza historia ya mpira wapi likotoka, yamemwelezea kocha ni nani, yameeleza sifa za mtu kuwa mwalimu au kuwa kocha. Pia kuna sura inaeleza kazi za kocha, kuna sura inaeleza falsafa ya kocha, kuna sura inaeleza maadili ya kocha, kuna sura inaeleza saikolojia inamsaidia vipi kocha katika kazi yake. Pia kuna sura inaelezea habari ya mawasiliano na kuna sura inaelezea sasa namna bora ya ufundishaji wa huo mpira wenyewe wa miguu.
Mgeni rasmi katika uzinduzi wa kitabu hicho ni mwenyekiti wa Baraza la Michezo la Taifa BMT Leodegar Tenga, ambaye amempongeza Sunday Kayuni kwa kufanikiwa kuandika kitabu kitakachosaidia watu kujua zaidi mpira wa miguu.
Ningependa sana kukupongeza na nadhani wote tunakubaliana kwamba Mwalimu Kayuni anastahili kupongezwa kwa kazi kubwa hii aliyofanya ya kufanikisha andiko hili. Hongera sana Mwalimu Kayuni. Sasa na mimi nisirudi nyuma kwa sababu hili ni jambo naloliamini. Kayuni amefanikisha haya kwa sababu mazingira yalikuwa mazuri. Na mimi nataka nikuhakikishie, nafahamu mazingira ya Kayuni kazini hayakuwa mazuri hivyo, kwa sababu ni vigumu sana kuwa kiongozi wa mpira alafu mazingira yawe mazuri. Maana shughuli ni nyingi na mambo ni mengi. Lakini mazingira mazuri haya kwa Kayuni, na hakika kwa sababu nawajua kwa uchache, yalikuwa nyumbani. Mama Kayuni, kwa kweli mimi nakupongeza sana Na watoto. Kwa hiyo nakupongeza kwa dhati kabisa. Nilisema nitakusalimia baada ya kusema haya, wasije wakaona kwamba labda umeninongoneza. Naomba niwapongeze sana publishers, asanteni sana kwa kazi nzuri hii. Lakini naomba niwapongeze wote nyinyi ambao mmezungumza mazuri juu ya kitabu hiki.
Tumefikia tamati ya Mshike Mshike Viwanjani kwa siku ya leo, lakini nikwambie tu kwamba mechi ya jana Boko hajacheza, Dilunga hajacheza, Kahata hajacheza, Mkude hajacheza. Usiku mwema.